Yes, jukumu lako ni kuhakikisha tu ya kwamba haupitwi na taarifa yoyote ambayo inajiri kutoka pande zote za dunia, na chaneli pekee ambayo inakuletea matukio yote hasa yale ya kiburudani ni Kamera ya Mwandishi. Sasa kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili usio unapitwa na habari kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi lengo lake ni kukumulikia kile ambacho kimejiri kutoka pande zote za dunia, iwe ni Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, wapi, everywhere ambapo dunia ipo. Sayari ya tatu tupo hapa, kwa lazima stori zote uweze kuzipata. Sasa kama bado hauja subscribe, sijajua unasubiri nini. Fanya hivyo haraka ili uweze kuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Na siku hii ya leo bwana, tuna habari mezani ambayo inamuhusu msanii wa kuitwa Diamond Platnumz Simba, na majina mengi, anajiita Chibu Chibu De, unaweza kumuita, yani majina ya kutosha sana. Sasa Diamond bwana amenukuliwa akiweza kusema kwamba nipo kwenye penzi zito. Ni penzi gani hilo? Habari kamili ni kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki mkubwa barani Afrika, akiwakilisha vyema nchi yake ya Tanzania, ambaye amesisitiza kuwa yupo kwenye penzi zito. Sasa Diamond au Mondi amedai kwamba katika penzi alilopo kwa sasa analishwa vinono. Samba huyo wa Tandale ameendelea kukanusha madai ya kumchumbia msanii wake Zuchu ambaye yupo chini ya lebo yake ya Wasafi. Sasa amenukuliwa akiweza kusema kwamba niko kwenye mahusiano na nina furaha. Ninafurahia mahusiano yangu, yananipa raha na amani. Huba limetaradadi, mwisho wa kunukuu. Anasema Diamond Platnumz wakati huu akiendelea kuitangaza albamu yake fupi au EP ya First of All, yani 4. Sasa Diamond anasema kuwa anampenda mchumba wake kwa kiasi kuwa anakosa maneno ya kutumia kuelezea hisia zake. Amenukuliwa akiweza kusema kwamba nampenda sana naye anafahamu nampenda, na maneno tupu hayatoshelezi, ila matendo yangu yeye anayaona, mwisho wa kunukuu. Anaongeza Chibu Dangote ambaye ndo Diamond Platnumz. Diamond bwana yuko kwenye penzi zito kama unavyosikia hapo. Nadhani atakuwa na mtoto mzuri gani ambaye yuko naye kwa sasa? Je, ni wale max zake ambayo amewazalisha au kuna chombo kingine ambacho amekipata? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Lakini cha muhimu ni wewe kusubscribe Kamera ya Mwandishi ili usiwe unapitwa na habari zote ambazo zinajiri kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Bwana, sosi ya habari au habari hiyo ni kutoka gazeti la Ijumaa Weekend kule mjini Dar es Salaam. So unaweza pia ukajipatia gazeti hilo kwa kuweza kupata story kabambe zaidi za udaku, umbea, ukweli na uhakika na vitu kama hivyo. Bwana, jina langu naitwa Alex Mavindi, tukutane muda mwingine, lakini cha muhimu subscribe bwana ili tuweze kwenda sawa, au sio? Asante na kwaheri.